Naam, karibu mtazamaji kwa taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii, ikiwa sasa ni saa 10 na dakika 1 saa za Afrika ya Mashariki. Jina langu ni Ali Manzu. Waziri wa Jinsia na Huduma za Umma Margaret Kobia na mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris waliongoza wanawake wengine kusherehekea siku ya wajane ulimwenguni. Sherehe hizo humu nchini zilifanyika katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo viongozi hao wameomba wajane kujisajili kwenye vikundi ili serikali ipate njia mwafaka ya kuwasaidia katika miradi mbalimbali ya kuwakimu.
Tembea nasi na tunaambiwa kabisa mama hawa.
I encourage you to avail various forms of skill training which will improve their employment opportunities and provide them with sustainable and legitimate sources of livelihood. This strategy will go a long way in safeguarding widows from various forms of discrimination that widowhood occasion in their lives.
Na tumeona kuwa pia kuna widows ambao wanakuja ambao ni wadogo sana kwa sababu ya hali ya kazi ya mabwana zao kama KDF, na kuna shida za pesa zao pia kuwa processed haraka. Tumeona pia kwa hii pesa ambayo iko kwa serikali ambao ni watu ambao wameaga ambao haijachukuliwa. Lazima pia tuone vile inaweza kufanywa ili widows wawe enlightened kuwa kuna pesa ambayo iko hapo ambao hawajapata uwezo ya kutoa hiyo pesa, kwa sababu pesa inakaa kwa serikali na widows hawajui kuwa wanaume wao au mabwana zao walikuwa na hiyo pesa.
Maafisa wa polisi katika eneo la Kayole asubuhi ya leo wamewapiga risasi na kuwaua washukiwa wawili wa ujambazi. Inadaiwa kwamba majambazi hao walikuwa wameiba pikipiki ya mfanyabiashara mmoja, ndiposa polisi wakaarifiwa na kuwawekea mtego. Wawili kati yao waliepuka mtego huo na waendelea kusakwa kwa sasa.
There was a tip-off. The criminals were pursued in their hideout, and when the officers caught up with them, it was fortunate that my officer, we could be talking of something else now because there was a shootout, but my officer was able to, because he had a safety gadget, he was not hurt. But the force the criminals were using, we also used the similar force. And two of the gangsters were fell down.
Na taarifa kutoka kaunti ya Kisii ni kwamba visa vya ubakaji na ngono baina ya watu walio na uhusiano wa damu vimetajwa kuongezeka. Haya yameibuka katika mkutano wa mafunzo kwa wenyeji kuhusu ufahamu wa sheria. Vilevile imebainika kwamba wapo wasichana ambao wanaendelea kuteseka kisaikolojia baada ya kupachikwa mimba na watu ambao wanaowaita ndugu, wajomba au hata binamu zao.
One of the issues which we've just noted is an incest issue where a father has fathered two children from our daughter and nobody has said anything. So we believe we can take up the issue. When you go and report to the police, even if it is something which should be confidential, they realize that the same information has reached the culprits. And it makes even their work to be very difficult, because you report to the police and then some report, the police maybe tells these people, so it hinders our work.
Person in normal sense hawezi kufanya hivyo. Wengine ni walevi, wanavuta bangi.
So they are not in their order, mental order. They are missing their direction. So ni drugs, drug abuse. Drug abuse nimewafanya hawa watu wamepoteza mwelekeo. Sasa they are acting in id instead of super ego. Hawana mwelekeo kwa sababu maamuzi yao ni kama ya wanyama. Mtu ambaye anavuta bangi hayuko katika that normal reasoning. Amekosa mwelekeo kwa sababu kazi yake sasa anafikiria kama mnyama.
Ripoti tunapata wakati mwingine ambayo tunashtuka sana. Kuna wazee wengine ambayo sijui ni wazee waliumbwa na Mungu au ni binadamu, ni hata wanyama. Unajua mnyama hawezi kuwa na kufanya ndoa, mapenzi ya ndoa na mtoto wake.
Kwingineko katika kaunti jirani hapo ni kwamba wanafunzi kutoka katika shule ya sekondari ya St. Pius Uriri, kaunti ya Migori kule wanaripotiwa kuteketeza bweni hapo jana baada ya kukatazwa kutazama mechi kati ya Kenya na Algeria kwenye dimba la taifa bingwa barani Afrika linaloendelea nchini Misri. Inaarifiwa kwamba utovu wa nidhamu ni suala sugu miongoni mwa baadhi ya wanafunzi katika shule hiyo, na wazazi wamelalama kwamba wapo wanafunzi waliosajiliwa shuleni humo bila kufuata taratibu zinazostahili.
I brought my son here this year with everything new and nothing need to be replaced. Now I found him the way he was dressed. He was almost naked. And that is how he is. So my appeal is thorough investigation to be found, to be done, to find what is wrong so that the situation can be rescued.
Ni kama walimu wanajua chenye inatendeka na wanatuficha kama wazazi, na sisi enyewe tunataka tujue kiini, kwa nini shule yetu kubwa kama hii inachomeka kila mara. Within 2 weeks shule imechomeka mara mbili. Sasa walimu watuwaambie, kwa maana hao watoto wako nao, hii vitu hawezi kukosekana wakose kujua kiini ya hii maneno.
Vile leo asubuhi nikiamka nikawakisha redio nikasikia tena shule imeungua. I just failed to understand what's happening, both to the administration and to the students themselves.
Na mtazamaji, moja kwa moja wacha nikupeleke katika kaunti ya Laikipia, lakini kabla ya hapo Wakenya wameanza kumiminika katika maeneo ambayo yanafanya mabadiliko ya kubadilisha zile vyeti vyao vya usafiri, na taarifa zinaarifu kwamba shughuli hiyo itakuwa ni yenye kuendelezwa zaidi licha ya kutolewa makataa hapo awali kwamba itakamilika siku ambayo ilikuwa imewekwa.
To say about the passports is that Kenya started issuing e-passport on 1st of September 2017. And when that notification was given, it was also indicated that those people with machine-readable passport will be phased out on 1st September 2019, which is after 2 years. Kenyans were therefore given a chance to begin applying for the e-passport. And for the last 2 years, we have issued approximately 1 million passports. But then for the last 2 months, we have observed a very big influx of Kenyans wanting to apply the passports. This has ended up as having long queues, people coming to offices close to about 4:30, and then not all of them are passed. The thing I want to mention is the deadline for the machine-readable passport is only for those people who are holding the passport. Those are the people who are affected. The other people can apply their passports at their own time. What we want to tell the Kenyans is that, one, those people who are actually coming to renew their machine-readable passport will be given first priority. The other cases that are going to be given priority are those cases of medical, students traveling for school overseas. The third, those Muslim faithfuls who will be going for Hajj, and then any other cases or an officer of the government who has been called to go and attend a meeting, or an officer who has been invited to go and attend a seminar. The rest are really asked to ensure that they can actually apply for their passports at their own time. And beginning from tomorrow, we will try to ensure that the second category of those cases of medical students going to school, those ones who have been invited, they will have to come with supportive documents to show that for them to be actually considered or their submissions to be done. I want also to say that besides the three centers that has been issuing the e-passport, which is Nairobi, Nyayo, Mombasa, and Kisumu, we have opened other four centers, and these centers are, we have Embu, we have Nakuru, and we have Eldoret and Kisii. We are therefore urging the Kenyan citizens who are near those centers to visit those centers instead of coming to crowd Nyayo. I once again repeat, we will give priorities for those people who are renewing their passports. The other thing I want to mention is, if you ask a good number of people who are now applying for the new passport, a good number of them have no intentions of even traveling to any place. So for that matter, this congestion is undesirable, and we really urge the Kenyan citizens to be patient. And one thing is that we know it is their right to have a passport because it is properly enshrined in the Constitution. But then we must do this in a very methodical way. By 1st September 2019, we have exactly 9 weeks. It is only after 9 weeks that I will review these instructions that we have issued. For the next 9 weeks, we don't expect people who are just coming to apply for passport for fun to come around, because we will not issue them. Neither shall we actually get their forms.
Moja kwa moja mtazamaji, tukiendelea kukuarifu na taarifa zinazochipuka hivi sasa na kupeleka kwenye majengo ya bunge ambako kuna mkutano kutoka kwa mbunge kutoka Nyeri ya Kati pale ambaye ni Ngunjiri Wambugu hivi sasa akihutubia wanahabari kuhusiana na tukio la mapema hii leo asubuhi ambapo mawaziri wanne waliitwa katika idara ya ujasusi ili kwenda kuandikisha taarifa zao. Lakini hebu kwanza tusikize alafu tuje tuendelee na taarifa zaidi.
Mucheru, Peter Munya na James Macharia, ikiwa ni mara nyingi kufuatilia mipangilio ya ile mipango ya maendeleo kwa serikali ambayo inahusu zile sehemu wanazotoka za Mlima Kenya, na kwamba habari zikatokea kwamba wana njama ama ni mipango wanaenda kupanga huko ya kumuua naibu rais William Ruto, na ni kusema kwamba hiyo ni siasa ya upuzi ambayo sio ya ukweli, kwa sababu mawaziri kutoka ama watu wenye viongozi wenye hadhi kubwa kwa serikali hukutana kwa sehemu sehemu na kupanga vitu vingi. Tunajua wengi wa Bonde la Ufa hukutana huko Weston na wengine hukutana pia kwa ofisi ya Waziri Matiang'i, wale wa kutoka Nyanza, na hakuna wakati woyote kwamba watu wamelaumiwa ama kusemekana kwamba wako na nia mbaya, na ni vizuri kusema kwamba wale wametoa hii wana nia mbovu ya kupotoza nchi, ya kuchochea nchi na kuweza kusema kwamba kila wakati watu wa Mlima Kenya wakikutana ni kwa nia mbaya, na hii ndio tunajaribu kupinga zaidi, na tusiwe tunafuatilia hiyo barabara, ni mbaya kwa nchi. Tusifanye siasa kwenye kila kitu, tumuunge rais mkono aunganishe nchi na tuweze kupata maendeleo. Hata sisi watu wa Mount Kenya pia tupate ile miradi ya maendeleo tunahitaji.
Some of the worries that are coming through is this the end of Jubilee now? Now that we are having CSs who cannot trust their deputy president and the deputy president cannot trust the CS. Is this the end of Jubilee?
No, I think what we are facing is not a problem in Jubilee. It is a problem of politicians being impatient and not doing the right thing at the right time. Because this is the time not for factions in Jubilee government or in Jubilee party. It's time actually to help the president deliver on his mandate and finish his term. And whoever wants to contest the elections for whatever time the elections will be, that's a different arrangement. But about the Jubilee, it's a different story.
And to just add, the fact every party has rebels.
Take the mic, please.
Oh,
That's the camera.
I was answering that guy. Okay. The question of about whether Jubilee is, On its deathbed is a question that has been asked by many people. I don't believe it is anywhere near its deathbed. I think what we are having is a difference of opinion among some people within Jubilee about what are we supposed to be doing right now. Those of us who insist that we have a mandate from Kenyans to deliver to them projects between 2017 and 2022, and a few
Kumradhi mtazamaji, kidogo picha yetu imeganda, lakini taarifa hiyo ni kuhusiana na kisa cha hapo awali, matukio hapo awali mapema hii leo asubuhi, ambapo mawaziri wanne walihitajika kuandikisha taarifa zao kuhusiana na tishio la mauaji ambayo madai yametolewa na naibu wa Rais William Ruto mapema hii leo, taarifa ambayo tutakuletea vile vile. Lakini hivi sasa ni wabunge kutoka sehemu ya kati ambao wamejitokeza kuzungumzia swala hilo ambalo linaloendelea kuibua mhemko mbali mbali. Tukiendelea na taarifa zaidi, waziri wa elimu ama wizara ya elimu kumradhi, imetoa ratiba ya utaratibu wa mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE mwaka huu. Mtihani wa darasa la 8 KCPE utaanza tarehe 29 hadi 31 mwezi wa Oktoba, huku KCSE katika shule za upili ukianza Novemba mosi hadi Novemba 27. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amedokeza kwamba mitihani kwa wanafunzi wa gredi ya 3 itaongozwa na baraza la mtihani nchini.
You should believe in yourself as a leader, as a teacher. When we say that you are a principal or a head teacher, we have given you all the powers that are appertains to that job. Are we together? So that you are the one with the jurisdiction over the children in terms of the exam. So don't start thinking, collecting money, saying, you see, when we hear in the back room, they are saying it is only a question of time. By September, way later to, you bring money. By September, we shall be able to sell you. Sell what? Because I want to affirm to you here, my brothers and sisters, those who have children, the exam will be seen on the first morning of the exam. Hakuna kitu ingine. Because soon they will start now manufacturing and selling. To the extent that the last one was 90,000 shillings per paper. Despite the fact that we say this exam, the way it has been done, nobody, because we have a large pool. Since I have accepted the job, I will do it to the best of my ability. I'm never arrogant, but I'm forthright, straightforward, and fearless. Now you yourselves should see who is in interior. No, who is in interior? He is called Dr. Fred Okengo Matiang'i. And who is in the ICT section? It's called Dr. Mucheru. And my most humble self is here in education, and we work very tightly with Dr. Nancy Njeri Macharia. So now in your head, just think, what do you think is going to happen this year? Don't try anything, because we are even going to be more efficient than before, because now it's easy to speak one language.
Naam, tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta ambako mamia ya ngamia katika gatuzi dogo la Voi kwenye kaunti ya Taita Taveta wanaendelea kuondolewa kwenye mashamba waliokodi kwenye ngamia hao licha ya uwepo ama kuwepo kwa mkataba baina ya wafugaji na wasimamizi wakuu wa mashamba hayo. Baadhi ya wafugaji wamelalamikia hatua hiyo ambayo wameambiwa ni maafisa wa usalama kuwa ni agizo kutoka kwa serikali kuu kuiondoa kwa lazima mifugo yao. Kwa zaidi ya miaka 20, wafugaji kutoka kaunti za Wajir, Garissa na Tana River wamekuwa wakikodi ardhi katika kaunti ya Taita Taveta ili kupata lishe ya mifugo yao, hususan wakati wa kiangazi. Kupitia mikataba wanayoilipia kati yao na wasimamizi wa ardhi sehemu hiyo, wafugaji hao wamepata afueni, lakini sasa mzozo wa ardhi ya malisho kuanzia mwezi jana umepelekea mikataba hiyo kupuuziliwa mbali na serikali ambayo imeanza kuifurusha mifugo hiyo kwenye ardhi kinyume na maelewano yao.
Mimi nakaa miaka 20 iko na ngamia hapa Taita Taveta County. Ngamia yangu sahi Wengine askari imesukuma, wengine sijaona imepotea, ile ingine imepelekea mali inapelekea sijui na iko lease agreement Sagala Ranch.
Tuko na agreement hii ranges tunaishi na bila kuishi bila pesa, bila rent hatuishi ndani ya hii ranges. Mali yetu tunalisha kila mwaka tunalipa almost a million, 1.5 million tunalipa katika mwaka.
Licha ya uwepo wa maelewano hayo, maafisa wa usalama wameendelea kuifurusha mifugo yao wakisema kutekeleza amri kutoka kwa serikali kuu, baadhi ya mifugo wakidaiwa kupotea.
Lease yangu agreement ikionyesha polisi inasema sitaki. Sisi tunatuma kutoka juu central government ndio amri inatoa. Je, central government sisi si raia ya Kenya, ngamia si ya Kenya, unapelekea wapi?
Ile shida itatokea hapa na wanyama mifugo yetu hatujui mahali gani iko mpaka sasa zimetolewa. Tunataka rais aingilie hii maneno na aongeleshe Mheshimiwa Samboja, yeye ndio governor ya Taita Taveta County.
Maafisa wa polisi pia wameonekana wakiwasukuma mifugo hiyo, idadi kuu wakiwa ngamia, hadi nje ya himaya ya ardhi walizokodi ili kupata lishe na maji. Sasa wafugaji hao wameitaka serikali kuingilia kati ili kukwamua tatizo wanalolishuhudia kwa sasa.
Tunataka serikali kuu iingilie na wakalishe wakubwa wote ili tatizo hii iondolewe.
Natolewa Kenya, sijui itapelekwa Tanzania ama Uganda ama Somalia, mimi hata simjui. Ile nchi ambayo najua ni Kenya.
Kulingana na stakabadhi za makubaliano baina ya wamiliki wa mashamba na wafugaji zilizotiwa saini na pande zote mbili, kampuni ya Sagala imewaruhusu wafugaji hao kutumia shamba lao kwa kipindi cha miaka 6 kuanzia Januari mwaka huu, lakini sasa wanashangaa kufukuzwa. Mapema mwezi jana, mzozo kati ya wenyeji na wafugaji ulipelekea mauaji ya mtu mmoja na mifugo zaidi ya 60 kuuawa. Ali Manzu, KTN News. Mtazamaji, msichana wa umri wa miaka 16 amefariki baada ya kuzama maji alipokuwa akijaribu kuvuka mto Turi sehemu ya Molo kule katika kaunti ya Nakuru. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Molo, Isaac Odumbe, alithibitisha tukio hilo na kusema kuwa mwanafunzi huyo wa kidato cha kwanza alikuwa na wenzake wakijaribu kuvuka mto huo ila akalemewa. Mtoto mwingine alikimbizwa katika hospitali kuu ya Rift Valley kwa huduma za kwanza baada ya kuokolewa.
Mvua ilinyesha kubwa, sasa huyo mtoto akienda kuvuka daraja ndio maji ikamchukua na ikamwangusha kwa hiyo daraja, na mtoto akaanguka, na watu wakakuja usiku huyo, tukamtafuta mtoto na hatukumpata.
Tunataka barabara na tunataka tujue hii barabara ni ya nani. MC anasema ni ya mbunge na yeye mbunge anasema ni ya governor. Sasa tunataka tujue hii barabara ni ya nani na ni nani atatuundia hii barabara. Tunataka tujue ni ya nani. Na shule imefungwa rasmi kwa sababu watoto hawawezi pita hapa. Kama huyo mtoto wangekuwa watoto wakitokea shule, kama wangekuwa watoto 10 wangebebwa wote watoto, tungekuwa tukisema nini, huyu ni mmoja. Sasa tunataka watuundie barabara na watujengee daraja.
Tuko na shida kwa hii daraja kwa sababu huyo msichana alikuwa anatoka ngambo ya Giteru. Ninauliza aje, kama hii daraja imekuwa ni kifo, tutasaidika aje?
Wazazi wetu ni waendeshaji bodaboda. Bodaboda haiwezi toka hapa kwenda mahali kwingine. Sababu ya nini? Shida, barabara ndiyo shida. Nasi kama wanawezi tunauliza, je, tutakuwa na shida hii mpaka lini? Unapata wakati mwingine tunafika shule saa 2. Viatu unaenda na gumboot mpaka darasani. Mpaka unashangaa wewe ni mwanafunzi ama wewe ni mkulima.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za mbiu ya KTN ikiwa sasa inaelekea saa 10 na dakika 25 saa za Afrika ya Mashariki. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Kuna taarifa zaidi ambazo nitakuletea baadaye. Endelea kuwa nasi.